Leo kumekuwa na maswali mengi sana katika mwili wa Kristo. Kuna upande mbili, wengine wanauliza ni lazima kubatizwa kwa maji mengi. Wengine wanasema ni lazima, wengine wanasema sio lazima. Ukishaamini tu kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ukiamini kazi kamilifu ya kidhabihu, kazi ya msalaba, basi hamna haja kubatizwa. Hebu tuangalie mtazamo wa kibiblia, alafu tutafika hitimisho lililo jema. Kusoma Yohana sura ya pili, sura ya tatu. Yohana sura ya 3 mstari wa 22 na 23 unasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Tunaona hata Yesu Kristo akiwa katika incarnation kwenye mwili na damu alibatiza, na wanafunzi wake pia waliwabatiza watu. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 hadi 17, tunaona mitume walipokuwa Yerusalemu, waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, walimtuma Petro na Yohana waende Samaria. Watu walipokea neno la Mungu, wakakuta watu wamebatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, lakini hawajapokea Roho Mtakatifu bado. Walipofika Samaria, Petro na Yohana wakawekea mikono wale waliobatizwa kwa maji mengi, wakapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Hata kanisa la awali mara baada ya Yesu Kristo kupaa walifanya pia ubatizo wa maji mengi. Tunaona pia mstari wa 26 mpaka 39 Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 8, malaika wa Bwana anasema na Filipo, anamwambia kwa aondoke akakutana na yule towashi Mkushi, yule towashi wa Ethiopia Afrika, ambaye alikuwa ametoka kufanya ibada ya Yerusalemu. Alikuwa akiamini katika Mungu wa Wayahudi, Mungu wa Israeli. Akiwa njiani kutoka Yerusalemu kuelekea Ethiopia Kush, akakutana na Filipo. Filipo akamkuta anasoma gombo chuo cha nabii Isaya. Alikuwa anasoma yule towashi Isaya 53 mstari wa 5 hadi wa 8. Akamwambia, unaelewa unachokisoma? Yule towashi akasema sielewi. Akamwambia nielekeze. Filipo akaanza kumhubiria na kumfunulia sura ya Kristo kwa kile alichokuwa anakisoma. Akamwambia habari za Yesu Kristo. Yule towashi akaamini kwamba Yesu Kristo ndio Mwokozi, ndio Bwana na Mwokozi na ndiye mkombozi. Mstari wa 36, alipoyaona maji yule towashi akasema, ni kitu gani kinachonizuia mimi sibatizwe kwa maji mengi? Wakasimamisha ile gari, Filipo akashuka akambatiza kwa maji mengi. Huu ni wakati wa kanisa la awali mara baada ya Yesu Kristo kufa, kufufuka na kupaa. Ndipo Filipo akatoweshwa na Roho wa Mungu. Tunamwona pia Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 na 18. Roho wa Mungu anazungumza na Anania katika ndoto, katika maono, kwenda nyumbani kwa Paulo, Sauli, yeye ambaye alikuwa anatukana na kutesa kanisa la Yesu Kristo. Alipotokea Yesu Kristo alipata upofu. Anania anapofika nyumbani kwa Sauli, anamkuta Sauli ni kipofu. Biblia inasema alimwekea mikono, akapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, na yale matongotongo ya upofu yakamwanguka, na Sauli akabatizwa. Ni mmoja wa mitume ambao wali experience, walipata ile encounter ya Kristo kujifunua kwao. Hawakushuhudia, hawakuwa ni eyewitness kuwepo pamoja na Kristo katika damu na nyama, na Mungu akawatumia katika neema iliyozidi. Naye pia alipokea Roho Mtakatifu na akabatizwa kwa Kwa maji mengi. Lakini pia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 45 hadi 48 tunaona Mtume Petro anatumwa, anasukumwa na Roho Mtakatifu katika maono kwenda nyumbani kwa Kornelio, yule ambaye asiyekuwa Myahudi. Anapofika anakuta Kornelio ameandaa ndugu jamaa na marafiki, anawaambia habari ya Injili ya Yesu Kristo wale wasiokuwa Wayahudi, wasiotahiriwa, na wanapokea habari ya neema ya wokovu, habari ya Yesu Kristo, habari ya kazi kamilifu ya msalaba, kazi ya kidhabihu. Na Biblia inasema wanajazwa Roho Mtakatifu. Mstari wa anasema, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Petro mtume anawabatiza wote waliopokea Roho Mtakatifu nyumbani kwa Kornelio. Wako watu leo ambao wanakuwa katika koma, wanaweza tu kumkiri Yesu Kristo dakika za mwisho, wako ICU majumbani au mahospitalini. Biblia imesema yoyote anayeamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwamba ni Mungu katika asilimia 100 na ni mwanadamu katika asilimia 100, ni Mungu aliyovaa mwili na yeye ndiye mkombozi, wataokoka. Yaani watapokea maisha ya wokovu ya kuishi maisha ya umilele mara baada ya kulala hapa chini ya jua. Kwa hiyo yule mmoja wa jambazi ambaye alikuwa aliteswa na Yesu Kristo pale Calvary, Golgotha, yule upande mwingine alimdharau Yesu Kristo, akamuona kama ni jambazi mwenzake, lakini yule mwingine alitambua kwamba huyu ndiye Masihi, ndiye mkombozi. Akamwambia, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, leo hivi tutakuwa wote katika uzima milele katika paradiso. Kwa hiyo haikuwa lazima kwake yeye ashuke kwanza abatizwe kwa maji mengi kisha aende aweze kuwepo mbinguni pamoja na Kristo. Kwa hiyo wote wanaobatizwa kwa maji mengi na hata wasiopata nafasi ya kuzamishwa katika maji mengi na kuibuliwa, wote wana experience uzima wa milele, maisha ya milele, yani wote wanaenda mbinguni. Yesu akamwambia Yohana Mbatizaji, yani lazima kufanya hivi, kufanya haya, kuzamishwa katika maji mengi ili utimilifu wote uweze kuwepo. Tunatii sauti ya Mungu, tunatii maelekezo. Kwa hiyo yule ambaye hatapata neema ya kubatizwa, kuzamishwa na kuibuliwa katika maji mengi, ila akapata neema ya kuamini katika kazi kamilifu ya kidhabihu na akajazwa Roho Mtakatifu, tunaye katika uzima wa milele, maisha ya mbinguni. Na hata yule ambaye asiyepata neema ya kubatizwa katika maji mengi na yule ambaye anayepata pia, wote hakuna wa kuhukumiwa, ili mradi wote wanaamini katika kazi kamilifu ya msalaba. Lakini tunabatiza kwa sababu tunakamilisha agizo na ukamilifu wote kama Kristo Yesu alivyosema. Kokote ulipo, tutaendelea mjadala na maelezo zaidi nini maana halisi ya ubatizo katika mapana zaidi. Jina langu naitwa Apostle Dr. Wilson Massawe. Mungu akubariki sana.